Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania Mei 25 mwaka 2022 imelizia mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia na sekretariati yake yote kusimamishwa kujihusisha na mambo ya siasa ndani ya chama hicho hadi uamuzi huo utakapoamriwa vinginevyo. Mnamo mwaka 2022 halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi ilimsimamisha James Mbatia na makamu mwenyekiti Bara Angelina Mtaiwa kutojihusisha na shughuli zozote za chama hadi mkutano mkuu utapoitishwa kwa tuhuma mbalimbali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania Mei 25 mwaka 2022 ilimsimamisha kazi mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia na sekretariati yake yote ya kusimamishwa kujihusisha na siasa ndani ya chama hicho hadi uamuzi huo utakapoamuliwa vinginevyo. Na katika teuzi, mtendaji mkuu mamlaka ya maji safi na mazingira Dar es Salaam DAWASA mhandisi Crispian John Luhemeja ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya lunch ya taifa NARCO. Aidha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Sauda Kasim Msemo kuwa naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT na Maurice Daniel Mbodo kuwa Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania TPC. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Mtendaji mkuu wa mamlaka ya maji safi na maji Dar es Salaam DAWASA mhandisi Crispian John Luhemeja ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya lunch ya taifa NARC. Na taarifa kutoka huko nchini China imekiri kuwa imeanza kufanya mazoezi kulizunguka anga la Taiwan, ikiwa ni mkakati wao wa kutoa onyo kwa Marekani ambao wametoa kauli ya kuonyesha wameanzisha mchakato wa kuilinda Taiwan. China imesema kuwa inafanya Marekani unafiki na ni kazi bure kusema jambo moja na kufanya lingine kuhusu swala la Taiwan. Ni taarifa kutoka huko nchini China imekiri kuwa imeanza kufanya mazoezi ya kulizunguka anga la Taiwan ikiwa ni mkakati wao kutoa onyo kwa nchi ya Marekani ambao wametoa kauli ya kuonyesha wameanzisha mchakato wa kuilinda Taiwan. Na taarifa kutoka huko Italia, baada ya tukio la watoto 19 kuuawa kwa kufyatuliwa risasi Texas huko nchini Marekani, viongozi mbalimbali duniani wameomboleza wakiongozwa na kiongozi wa Vatican Papa Francis ambaye amesema amesikitishwa na mauaji hayo. Papa amesema, nimeumizwa sana na mauaji katika shule ya msingi, wanaoombea watoto hao na watu wazima waliouawa. Imetosha sasa, ni biashara ya ulanguzi wa silaha. Tuungane kusitisha majanga haya yasitokee tena. Viongozi wengine wa nchi waliotuma salamu za rambirambi ni Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, Olaf Scholz, rais wa Ujerumani, Jacinda Ardern, New Zealand, Volodymyr Zelensky, Ukraine na Naftali Bennett, rais wa Israel. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia baada ya tukio la watoto 19 kuuawa kwa kufyatuliwa risasi huko nchini Marekani katika jimbo la Texas. Viongozi mbalimbali duniani wameomboleza wakiongozwa na kiongozi wa Vatican Papa Francis ambaye amesema amesikitishwa sana na mauaji hayo. Na taarifa kutoka huko nchini Uganda, mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Daktari Kizza Besigye amekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya uhalifu baada ya kuitisha maandamano akipinga kupambana kwa bei za bidhaa muhimu na kutaka serikali kuingilia kati. Besigye alikamatwa Mei 24 mwaka 2022 ikiwa ni baada ya kuwatoroka askari waliokuwa wakilinda nyumba yake, akitakiwa kutoroka nyumbani hapo kwa muda wa wiki tatu. Besigye ametaka serikali itoe ushuru kwa bidhaa muhimu ili kupunguza ukali wa maisha. Upande wa mwendesha mashtaka wa serikali amesema Besigye alilenga kusababisha uhalifu wa mali, ndiyo maana kazuiwa gerezani. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Daktari Kizza Besigye amekamatwa na kufunguliwa mashtaka uhalifu baada ya kuitisha maandamano akipinga kupanda kwa bei na bidhaa muhimu na kutaka serikali ya Uganda chini ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kupunguza bei za bidhaa hizo. Na taarifa kutoka huko jijini Mwanza, vitendo vya ukatili wa kijinsia akiwemo ulawiti vimeshawishi katika kata ya Mirongo jijini Mwanza, huku waathirika wakubwa wakiwa ni wanafunzi wa shule za misingi Mirongo, Nyanza na shule ya sekondari Mirongo. Wadau mbalimbali wakiwemo walimu wakuu wa shule hizo wamedai utoro shuleni wakati wa masomo, biashara holela karibu na shule, uwepo wa baa karibu na shule vimechangia wanafunzi wengi kurubuniwa.
Mkaguzi wa polisi kata ya Milongo Fatuma Mpinga ameshauri ulinzi shirikishi ili kupambana na vitendo hivyo vinavyoendelea katika jiji hilo. Ila Mwanza, ni taarifa kutoka jijini Mwanza, vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo ulawiti vimeshawishi watoto katika kata ya Milongo jijini Mwanza, huku wakiasiriwa vikubwa wakiwa ni wanafunzi na wadada ambao wako nyumbani bila shughuli zozote, wakiwemo na wanafunzi wa sekondari wa Milongo. Na taarifa kutoka huko nchini Gambia, serikali ya Gambia imesema itamfungulia mashtaka rais wa zamani Yahya Jammeh anaishi nchini Equatorial Guinea kwa mauaji, ubakaji, utesaji na uhalifu mwingine unaodaiwa kufanywa wakati utawala wake wa zaidi ya miaka 20 ukiendelea. Wizara ya Sheria imesema kuwa imekubali mapendekezo yote isipokuwa wawili kati ya 265 yaliyotolewa na tume ambayo inachunguza madai ya uhalifu uliofanywa na serikali chini ya kiongozi wa zamani kutoka Julai mwaka 2024 hadi Januari mwaka 2017. Pia serikali hiyo imesema itawashtaki wahusika wote 70 waliotajwa katika ripoti ya tume, ikiwa pamoja na makamu wa rais wa zamani wa nchi hiyo Isatou Njie Saidy na wanachama wa Jagas. Ni taarifa kutoka huko Gambia. Serikali ya Gambia imesema itamfungulia mashtaka rais wa zamani Yahya Jammeh anayeishi nchini Equatorial Guinea kwa mauaji ya ubakaji na utesaji, uhalifu mwingine unaodaiwa kufanywa wakati wa utawala wake wa zaidi ya miaka 20. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, muuguzi wa hospitali ya Tumutumu PCEA kaunti ya Nyeri Lydia Nyangusi ameuawa na mume wake Stephen Murisi ambaye walikuwa kwenye ndoa kwa miaka 20 baada ya kukutana hospitali wakati Stephen alipokuwa hospitalini hapo kupatiwa matibabu. Lydia alimhudumia Stephen aliyemwagiwa maji ya moto na aliyekuwa mkewe. Miezi mitatu iliyokuwa pamoja hospitalini itakafanyika waingie katika uhusiano, mwisho wa kuwa wapenzi walioishi pamoja. Imeripotiwa Mei 20 mwaka 2022 maisha ya Lydia yalikatizwa baada ya Murisi kudaiwa kumchoma kisu mara kadhaa wakiwa katika ugomvi nyumbani kwao na kumuua hapo hapo kisha kutokomea kusiko julikana. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Muuguzi wa hospitali ya Tamululu PCEA kaunti ya Nyeri Lydia Nyangusi ameuawa na mume wake Stephen Murisi ambaye alikuwa kwenye ndoa kwa miaka 20 baada ya kukutana hospitali wakiwa katika matibabu. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, kijana mwenye umri wa miaka 18 ameuawa na wanafunzi 19 kwa kuwafyatulia risasi katika shule ya Robb Elementary iliyoko Texas, jimbo la Texas nchini Marekani. Amefanya tukio hilo kwa kuhama darasa hadi darasa kabla vyombo vya usalama kumdhibiti na kufanikiwa kumuua. Seneta wa jimbo hilo Rodney Gutierrez ndiye aliyetoa taarifa kwa polisi. Ameeleza pia kuna watu wazima wawili wamefariki katika shambulio hilo, mmoja wao ni mwalimu. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Kijana mwenye umri wa miaka 18 ameuawa na ameua wanafunzi 19 kwa kuwafyatulia risasi katika shule ya Robb Elementary iliyopo Texas katika nchi ya Marekani. Amefanya tukio hilo kwa kuhama darasa hadi darasa kabla ya vyombo vya usalama kumdhibiti na kufanikiwa kumuua kijana huyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.